Ngoja. Hi guys, welcome back to my channel. As today guys, kuna kitu ambacho kimenisumbua sana. Watu wengi wananipigia simu wakiniulizia hiyo kitu. Wakati ambao unatoka, wacha niongelelee Saudi Arabia. Wakati ambao unatoka Saudi Arabia, unakuja Kenya vacation, maybe 3 months ama 2 months. Wakati ambao unakuwa ukirudi tena Saudi Arabia, unahitajika nini pale airport? Pale airport vitu tatu za lazima zenye unapaswa kuwa nazo wakati ambao unatoka Kenya kurudi tena, mark my word. Vitu tatu zenye utaitishwa pale Jomo Kenyatta International Airport ukirudi mara ya pili kwa boss wako, same boss. Wacha saa hii niongelelee same boss. Umemaliza contract, unaenda Kenya, unataka kurudi tena kwa ile nyumba. Hizi vitu lazima ukuwe nazo Jomo Kenyatta International Airport. Na mambo ya ofisi uachane nayo kabisa, uweke X. Wakati ambao unarudi kwa the same house, haustahili kabisa kuenda kutafuta agent ndio akurudishe tena kwa the same house. Hapana. Hiyo kama utaenda tena kwa agent wako, inamaanisha agent wako atakuuza tena fresh. Wakati ambao agent anakuuzanga tena fresh, ina maana kwamba atapewa tena 10,000 riyals. 10,000 riyals ndio sasa akuuze tena mara ya pili. Lakini kama umemaliza salama mwendo wa 2 years na unataka tena kurudi kwa huyo boss wako, hustahili kutafuta agent. Boss wako anafaa kukupea kitu inaitwa re-entry visa. Na tafadhali usirudi kwa hiyo nyumba kama uliona red flag. Red flags ni kama gani? Red flags ni kama kuchapwa, kucheleweshwa nini mshahara, kukatazwa chakula, kufanyishwa kazi mingi. Lakini makelele isikufanye unini. Sijui kama mnanielewa. So kama boss wako ni mzuri guys, Kenya sahi maisha imepanda. Kama boss wako ni mzuri na maybe hujamaliza kufanya zile vitu ulikuwa unafanya Kenya, rudi tu kwa hiyo the same house. So boss wako anafaa kukupea kitu inaitwa re-entry, electronic re-entry visa. Na hiyo nini sio stamp. Kuna re-entry stamp. Kuna entry stamp na kuna exit stamp. Entry stamp ni yenye unapigiwa kwa passport yako. Aya, kuna kitu ingine inaitwa electronic re-entry visa. Electronic re-entry visa ni ile yenye unapewa wakati ambao unaenda Kenya na unataka tena kurudi Saudi Arabia. Sijui kama mnanipata guys. Electronic re-entry visa uwezi pita airport ya Jomo Kenyatta International Airport kama hauna. Uwezi pita Jomo Kenyatta International Airport kama huna passport. That is kama unarudi Saudi Arabia. Sijui kama mnanipata guys. Kama hamnipati, mnaweza niuliza maswali hapa chini kwa comments, okay? So lazima hukuwe na kitu inaitwa ticket. Air ticket. Lazima uonyeshane hapo. Uonyeshane your next destination and destination yenye you are living. Sijui kama mnanipata watu wangu. Kitu ingine nataka kuwaambia ni yellow fever, lakini yellow fever sio lazima. Kuna watu wananiuliza kama sindano ya corona ni lazima. Hiyo sio lazima. Sindano ya COVID-19, yani hiyo certificate ya COVID-19 sio lazima. Kuna watu wengine wananiuliza kama good contact ni lazima. Good contact kama unarudi tena kwa boss wako sio lazima. So ni vitu tatu zenye unapaswa kuwa nazo wakati ambao unatoka Kenya. Narudia tena. Narudia tena. Sorry guys, narudia tena. Hizi ni vitu tatu tafadhali kama unakuja Kenya ama kama unarudi tena kwa the same house. Hatuongelelei exit visa. We are talking about electronic re-entry visa.
So hizi vitu tatu guys, kama itawezekana ukifika Kenya, nunua bahasha, ziweke zote tatu zikiwa pamoja. Tafadhali kama itawezekana. Na tafadhali kama itawezekana tena, but ni vizuri kujulisha ule agent mwenye alikuwa amekupeleka kwa mara ya kwanza, ni vizuri kumjulisha umerudi kwa the same house. Lakini si unaweza enda kwa ofisi yake umsalimie, alafu umwambie mimi ninarudi kwa the same house. Ni vizuri agent akijua umerudi kwa the same house, lakini sio yeye atakuwa amekupeleka. Hiyo inaitwa direct hire. Direct hire kwa sababu unaenda direct. Ukienda na before utoke kwa boss wako, tafadhali hakikisha umeambia boss wako akuongezee mshahara. Usidanganywe uende Kenya alafu, guys, I've been dealing with these cases. Na msiogope kusema muongezewe mshahara. Wakati ambao unamaliza 2 years, they are supposed to add you salary. Hata wakati actually hata inakuanga ukimaliza 1 year wanafaa wakuongezee salo. So guys, iko hivi, wakati ambao unarudi Kenya, before urudi Kenya, na kama boss wako alikuwa mzuri, ongea na yeye umwambie akuongezee salary. Kuna watu maybe wataniuliza, Ivano, hii salary yenye tunaongezewa, mtu anafaa kusema aongezewe yenye inatoshana aje? Utaambia mwajiri wako akuongezee. Kama ulikuwa unalipwa maybe 1000, utamwambia akuwa anakulipa 1500. Niulizeni 1500 kwa nini? Kwa sababu wakati umekuwa ukilipwa 1000 na umekuja tena ukamwambia akuwa anakulipa 1500, definitely atakataa. Atakwambia 1500 ni mingi, afadhali achukue msichana mwingine. Sasa hapo ndio mtaanza kunegotiate, umwambie basi niongezee 300. Atakwambia 300 it's okay, ama umwambie niongezee 400, atakwambia 400 it's okay, depending with the boss. Not all bosses are the same. They are totally different. Mtu asikudanganya ameongezewa 500 na wewe utake kuongezewa 500. Tuangalie kazi, alafu yani huku Kenya maisha sio vile. Usibebewe akili na mtu mwenye ako hapo kando. Soma boss wako kwanza, nashindianga kuwaambia kusoma boss wako ni kitu ya maana sana. So soma boss wako vizuri, umwelewe, alafu kila kitu itakuwa sawa. Okay? Sijui kama mmenipata. Sasa hapo na usianze kuambia boss wako maybe kama unataka akulipe 1300, usimwambie unataka akulipe 1300, mwambie 15 hata 17, na umwambie sababu ya kukulipa hizo pesa. Unaweza mwambia huu nilichukua, unaweza mdanganya ulichukua loan, ama uko na watoto watatu wenye wako university, ama unaweza mwambia babako anakuanga mgonjwa, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mtoto huko, ama unaweza tu mpea sababu. Unamwambia hata saa hii nikienda Kenya alafu nirudi na ofisi wataitisha pesa mingi, so mimi hata naweza kuwa nalipwa 17. Mutishie vitisho baridi, eh? Mudanganye hizo vitu zote, atakuongeza juu ataogopa. Na wewe wakati ambao unalipiwa hiyo nini ticket ya kwenda na kurudi, hiyo ni kumaanisha umepewa re-entry visa, na ukose kurudi, ujue watakublock kabisa na utaweza kurudi tena Saudi Arabia mpaka miaka 3 ama 5 ziishe, ndio sasa utolewe kwa nini huko. So guys, sijui kama mko na swali ingine, tafadhali ninarudia tena. Kama unakuja Kenya na unataka kurudi kwa the same house, kumbuka utakuwa na kitu inaitwa electronic re-entry visa, na hii electronic re-entry visa ni ile yenye utakuwa unapewa ndio urudi, kumaanisha umepewa, kumaanisha umelipiwa ndege ya kwenda na ya kurudi, okay? So hizi vitu ukifika Kenya, tafadhali nunua kabahasha. Hata afadhali uzipelekee mamako ushago akaziekange yeye mwenyewe. So watu kama mimi nakuanga careless, kama yellow fever yangu hata sijui iko wapi. So chukua hizi za maana kwanza. Ticket, passport yako na nini?
Na hiyo re-entry visa ziweke pamoja, nunua kabahasha, nunua hata kakaratasi, aya ziweke pamoja zote, pelekea mamako ama babako akuweke. Usijaribu kupea sister ama brother, hapana. Pea tu babako ama mamako. Kama hawako, jiekee vitu zako vizuri sana. Ndio wakati ambao utakuwa unaenda unarudi tena Saudi, usianze kuchanganyikiwa useme oh my God, nakuuliza hiyo nini iko wapi? Unajua sasa ticket inakuanga kwa simu obvious. So ticket utaenda kuiprint ndio uiphotocopy kwa cyber. Lakini kama ni passport, passport lazima ukuwe umeishika. So ni kitu utaonyeshana. Aya, hii yellow fever kama utakuwa nayo, weka hapo zote. Good conduct nimewaambia sio lazima. COVID-19 certificate nimewaambia sio lazima. Yeah, so guys, I wish you all the best and may your prayers be answered in Jesus name. And wote ambao wamekuchimbia shimo, ninaomba wakaweze kuingia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Na ninawaombea guys, silaha yeyote ambayo iliyotumwa kinyume na cha maisha yenu ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Na guys, ninaomba Mungu akawawekea ukuta wakati ambao wanakurushia magonjwa yakaweze kuwarudia wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. So guys, I love you so much. May God continue protecting you. Ninawaombea sana sana mfike Kenya mkiwa salama. Maybe in case you would want to maybe to talk to me, you can go to my Facebook page and not Facebook group. Niko na ma Facebook group na niko na Facebook page moja ambayo ninajiita The Ivano TV Foundation. That is where kuna namba zangu, so you can reach me via that number in case unaweza taka tuongee 1 2 3. Kuna watu wengine watakangi, yani wanataka kuongea tu privately. So that is where my number is. Ya ama unaweza enda tu kwa TikTok, you follow me, ukuje kwa inbox uniambie you want to talk to me. Yeah, so guys, muombe sana. Maombi ndio silaha yetu tu wakati ambao tunakuwa katika Gulf countries, na mkumbuke ya kwamba prayers moves mountain. Na kama mnaona kama nawadanganya, you remember the story of Paul and Sila, you remember the story of Moses crossing the Red Sea, you remember the story of Daniel wakati ambao alipokuwa amerushwa kwenye tundu la simba. You remember the story of ule mwanamke alitokwa na damu miaka 12. You remember the story of Jesus feeding the 5,000 people. With God everything is possible guys. Mungu anagoja tu, Mungu anakupitishia katika hayo majaribu. Ukiwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, anakupitishia hayo majaribu ndiposa uweze kumuita, ndiposa uweze kuanza kumtafuta, ndiposa uanze kumuita. Na sasa ukimuita, hapo ndio atajibu maombi yako. Msijaribu kujinyonga mkiwa pale Gulf. Kujeni tushare na nyinyi, hata kama unataka kunituma kwenu nyumbani, guys, I'll sacrifice for you, bora ukue mzima. So guys, I wish you all the best and see you in the next video guys. Please don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to leave a sweet comment, and in case of anything, let me know. Bye bye.